Shwari.
Safi kwema.
Umeziona za kigeto geto?
Za kigeto geto.
Watu wamekuja geto wanagalagala tu kwenye sofa, wanagalagala. Sasa ile kugalagala tumewaonyesha. Wao wanasema wao wanavukaga kwenye penati. Sasa penati tumewaonyesha.
Sasa unakimbilia wapi? Mbona unakimbia?
Tunaenda huko mnapokwenda nyinyi. Wao wanataka penati, tumewapa penati, pigeni. Kufunga wafungi. Wanataka nini? Penati zote zimeishia kwa Kamara.
Kwa mnamaanisha hii tunavuka.
Hii tunavuka, hatujawahi kuanzisha slogan Simba Sports tukafeli. Namuomba msemaji wangu Ahmed Ally, umefanya kazi kubwa, umetoka Cairo hujapumzika, umetembea siku 5 kwenye hamasa. Viongozi wa klabu ya Simba, tengenezeni sanamu maalum, weka Msimbazi pa. Kati Ahmed Ally, tengenezeni sanamu maalum, muweke katikati ya mji Msimbazi.
Ya Ahmed Ally.
Amefanya kazi kubwa sana. Mashabiki wasingekuja hivi uwanjani, wamekuja kutokana na hamasa zake. Na waomba viongozi wa klabu ya Simba mumtengenezee sanamu yule mwamba likae pale. Alafu Pini Pini Kamara sanamu lake na Elia Mpanzu wekeni Bunju. Haya, waweke sanamu Bunju wa wachezaji. Lakini huyu mwamba sanamu lake liwepo Msimbazi pale.
Mnandi, lakini dakika 90 zilikuwa kama za moto moto hivi.
Dakika 90 wamekula chuma mbili ndani ya dakika 10, sisi tunapiga dakika ngapi?
Sasa mpaka mikojo penalti.
Mikojo penalti kwa sisi tumewafunga kwenye dakika 90. Na wao wametufunga, tumelevel ubao, tumeenda kwenye penalti walikokuwa wanapataka. So walikuwa wanalala wanataka penalti. Penalti ndio hizi hapo, wamefunga penalti ngapi? Penalti 3 wamefunga moja tu. Simba chuma 4 zote ndani.
Unashuhudia kwa mara ya kwanza Simba inafuzu nusu fainali.
Simba inafuzu nusu finali kibabe tukiwa inafuzu kibabe tukiwa nyumbani.
Inafuzu.
Tunamwambia Zamalek, tulikuondoa kwenye Champions League. Jivue mapema kwa hao wa South Africa. Tunakuja. Kituo kinachofuata tunakuja. Huyo ndo tunamuondoa kikatili, tunamtaka kishenzi. So huyu si muuza pombe tu.
Mnampiga nyumbani.
Huyu Mwarabu, huyu muuza pombe tu. Mwarabu anakuwa huyu anaharibu mpira. Sasa tumekaa hapa tumekuja kuangalia wauza pombe tu hao.
Ni muuza pombe.
Waarabu wanakuwa hawa. Hasa wale wasindikiza wawapeleke Terminal City leo walali Dar es Salaam.
Kwani kuna watu waliwasindikiza?
Sasa wewe hujui. Asubuhi na gari lao walikuja hapa. Walikuja nifanya njia waioni.
Walitokea wapi?
Sijui wenyewe wametoka wapi, wamekuja mpaka hapa. Mnataka nini nyinyi, mna mechi? Nyinyi nendeni ghetto, wazeni mechi yenu sasa kesho. Miamala yetu yote inawekwa kule. Kesho kamera zetu zote.
Mmewaziba midomo sasa hawa watani ambao walikuwa wanasema hamvuki.
Midomo bado. Midomo bado.
Kwa nini?
Midomo mbele tulete ubingwa. Sawa, finali zetu tulichocheza wamesema nyinyi mmecheza lini? Sasa tuko semi final, tunataka ubingwa. Tukishachukua ubingwa, midomo yao sasa tunaenda kuizima kabisa. Timu ya kihistoria imecheza finali moja miaka 90, hiyo timu ya mpira. Eti Mashati Day. Kuna timu inaenda Lesotho inaenda Mashati Day.
Lakini watasema na wao walicheza, walifika mpaka fainali.
Finali wao kucheza Tanzania, sisi ndio tumecheza finali Tanzania. Wamecheza Algeria, hasa sasa finali tunacheza hapa mwaka huu. Sawa, finali tunacheza Tanzania mwaka huu bila ubishi. Wa Tanzania wote kuanzia sasa hivi Mama Samia Suluhu Hassan tushachukua milioni 20, lakini pia tunaomba kwenye nusu finali weka milioni 100 kila goli. Tunataka milioni 100 kila goli.
Weka milioni 100.
Mama Samia aweke milioni 100 kila goli. Asi milioni 10.
Aliweka 10.
Aweke milioni 100 kila goli. Tunataka hela na sio ndege moja. Wao wamepewa ndege moja mpaka Bombardier itasafiri.
Kwa mnamaanisha kualika kina Mwamposa.
Ya, ndio maana halisi Mwamposa huku Shawalidi, wewe unasikia masiala, afu sasa tumekaa kwenye mstari wa kugawanya dunia ule Greenwich, tumekaa katikati wazee ubaya ubwe.
Wa maji.
Tumekaa katikati kwenye mstari wa equator ule Greenwich, tumekaa tumegawanya dunia. Shughuli imekamilika sasa hizi. Nchi inasikika, kiongozi wa Afrika anasikia Simba wamefanya ubaya. Mechi zote leo tumezima, mechi inazungumziwa Tanzania tu. Tanzania hongera sana. Nchi imekuwa ya kibabe zaidi. Hawa nyuma mwiko wapelekeni Chamazi kwenye geto lao.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.